Future, juu future ni gani? Future ni car sharing. We are living in the future in Nairobi.
Yeah.
But why don't you come to make it comfortable? Tunataka tufike place yenyewe mimi na mwafu tunaweza patana kwa matu. The other time wameona Ngesh wa Vasha, umata Ngesh wa umdem fulani Ngesh.
Mm. Yeah.
Ati ameonekana kwa matatu anachukua picha, wana stress huyu mtoto ni mdogo.
Oh, mtu ni mdogo asibai ndaye.
Huyu mtoto ni mdogo, ache kumpatia pressure zenye haziko. Umeget? Ati wanasema ati she is spotted in a matatu. So
Kona ngoma moja, for heaven's sake, kama hata mbili like.
Actually, she was spotted going places. That's the real picture.
eh?
Yeah.
Eh.
Yeah. Jukaa amepanda matatu, she's going places.
I get it, but then again, ana deserve kuwa na privacy.
Yeah. Yeah, of course.
Ana deserve kuishi hii, anaweza ingia kwa mat bila mimi naingia kwa mat hivi kila mtu ananijua. Sana nashindwaga. Hiyo nilifanyaga mimi na mat tukaachana because nilikuwa na feel like tunaonana na nyinyi sana.
Yeah.
Umeget? Hiyo level itatoka, but ngesha huyo mdem ana deserve kwa hiyo matatu, ana every right bila mtu yote kumpiga picha, kupiga mtu bila picha bila consent.
Yeah.
I think wase wengi hawajuagi hizi. Mimi ukinipiga picha bila consent, tunakatiana big time. Hadi nakuchukulia P3.
Yeah, najua. Najua. Si poa, si poa.
Umeget? So nilikuwa naona hiyo ilikuwa inani hurt sana because huyu mdem nishaifika penye huyu mdem iko. Penye unaingia kwa matatu kila mtu anakujua, but
Sikuna nini hata
una feel like kwani well, the other time walivalishwa na kina Sonko wakaa ni kama wako na millions na all those things.
Kuna kuganizo.
Washamweka huko alafu dunia inamweka hapa.
Kuzimenikumbusha nini vile umebonga juu hiyo kuingia kwa matri, imenikumbusha story fulani pia nani nilicheki kwa podcast fulani inaitwa Financially Incorrect, eh? Ilikuwa ni John Allan Namu anasema vile alianza kujulikana. So kuna siku amesoma news, alafu akaingia kwa matri, alafu hii time jina yake ilikuwa imeanza kuspread, macheki.
Noma sana. Noma sana.
So jina imeanza kuspread, sa ameingia kwa matri, yeye anajua yeye ni ka superstar, so anataka kucheza chini ya maji wasi wasimuone, 'cause yeye unajua yeye ni superstar. Alafu ati msee fulani akamguza, anasikia mtu anamguza, alafu unajua saa amejam, like unajua niko try kwa chini ya maji, we kwa nini unaniguza? So cheki ati akatan zile za kame, unajua, alafu iko ni konda iko nipatie fare, haikuwa ati anything.
Ganja, acha mambo mingi. Acha mambo mingi, acha stress.
So nini hiyo inaitwaga fame pia waga ni interesting sana. Kuna time ingine unaweza jigas design ingine feel like you need to do this, you need to do that, and people don't.
Inawekaga wasee places zingine. Mimi na King Kaka tushaishare mat. Na it was one of the experience thing, the best thing nishai experience. Nikishio Huruma bado. Alikuwa anauza alikuwa na nini matisho.
Yeah, hizo siku.
Alikuwa na print matisho. Akiprint matisho nilikuwa naishi hapo nyuma penye nilikuwa nalipanga hiyo rent, hiyo design. So alikuwa na come kuja kama matisho. So alikuwa nakumbuka amepanda mat, mimi niko hapa ndo King Kaka ako hapa. Ilinipatia kitu inaitwaje, simplicity
Yeah.
ya hao boys first. Umeget? Either kuwa na gari ama kuwa nayo. Juu alikuwa amesha hit level amefika. Ilinipia simplicity yake, si kuongea, si kupiga picha, si kufanya chochote. Yaani mtu yote kama star akipanda matatu, tunafaa ku Raila alipanda matatu ikakuwa sasa hii ni picha.
Yeah.
Inafaa kuwa ni, hey, huyu mtu amepanda mat, ni privilege manze, mat zinaweza pandwa bila noma yoyote. Na huyu mtu akiwa kwa mat, hatuwezi nyanyasa hata kwa hii mat. Juu atasema, hey, gari si umesema ni 70 because uko na say na uko na voice. So na feel like the future ya either ya city ama ya wapi inaletwa na the most influential people. And where do we find those most influential people?
Yeah.
How do we tunawa incorporate aje kwa our day to day life without them feeling that they are superhumans?
Yeah.
Eh? Juu mi napendaga vibe ya wasee. Umeget? Vile huyu msee amesema alitaka angalia, hakuwa na expect, anadhani hiyo ni star sana. Ile time nilikuwa nafanya ile time yangu ya trend, nikiwa trend nikifanya vitu zangu zote, nilikuwa navanga mpaka hizo ma costume ndo nijulikane. Umeget? Ndo nijulikane. But ikafika mahali ika feel like sina hata privacy maze.
So nataka privacy sasa.
Everybody, mtu ana struggle the best. Saizi mi struggle kujulikana, na struggle kujificha. Because ni realize wenye wako nayo na wenye wanajua hawajulikani.
Yeah.
Wenye wako na truly nayo hawajulikani na hawataki kujulikana.
Yeah.
Ndio maana wataita agencies wawafanyie marketing, wataita wase fulani wafanyie vitu bila au kuwa mention into that. And I feel like that's, for me that's the simplest life nataka kuishi bila pressure ya mtu yoyote.